Na Biblia yenyewe inasema mwana mwenye hekima
Do you understand what I'm saying? A wise child, it is joy to his father.
ni furaha ya baba yake, lakini mwana mpumbavu ni mzigo wa mama yake.
But a foolish child is burden to his mother.
Mithali 10 kuanzia mstari wa kwanza.
Soma.
Proverbs 10 from verse 1.
Mwana mwenye hekima humfurahisha babaye, bali mwana mpumbavu ni mzigo wa mamaye.
Aha. Pumbavu ni mzigo wa baba, ni mzigo wa baba,
Wa mamaye.
Is he a burden to his father?
mama.
A mother.
Na usipotokea upako wa kumsaidia mwanamke, wanawake wataishia pabaya, wanawake wataishia na uchungu, wanawake wataondoka duniani wameumia.
And if there is no anointing to help a woman, women will end up with pain. Women will leave the world with pain.
Lakini ashukuriwe Mungu aliye mbinguni aliyenipa upako huu na ufunuo huu mwaka 2009.
Glory be to the heavenly God who gave me this anointing and this revelation. 20,
Mwanamke lazima akombolewe na uzao wake.
2009, a woman and her offspring has to be delivered.
Vita yote inayopiga watoto inamlenga mwanamke.
Every battle that beats children, it concerns a woman.
Vita yote inayopiga ndoa inakulenga mwanamke.
Every battle that beats the marriage, it comes straight to you.
Na mtu anayetakiwa kuwa na hekima kwenye ndoa na kwa watoto ni mwanamke.
And the one who has to have wisdom in marriage and to children is a woman.
Haleluya. Mimi nakwambia kwenye masuala ya mahusiano, wewe uko kwenye danger zone.
Hallelujah. I'm telling you, they are concerning relationship. You are in a danger zone.
Uko kwenye line ya hatari.
You are in a stiff line.
Anayetakiwa kuwa mwangalifu wa kucheza vizuri kwenye mahusiano ni mwanamke.
The one who has to be very careful to play well in relationship is a woman.
Unatembelea line ya mwisho, chochote chaweza kutokea.
You are walking in the last line. Anything can happen.
Unahitaji upako.
You need anointing.
Sema amen.
Say amen.
Mtu akiwa na wewe kwenye mahusiano miaka zaidi ya 5, anakwambia nitakuoa, akikuacha solemba tu umekwisha.
When someone is with you in relationship for more than 5 years and tells you that I will marry you, if he leaves you, you are finished.
Lazima hekima yako iamue mambo mapema.
Your wisdom has to decide things early.
Usiwe kama mbumbumbu unasema ndio ndio kila kitu.
Do not be a fool saying yes, yes to everything.
Lazima umpime mtu.
You must test someone.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Akamwambia nitakuoa, ndio ndio.
I'll marry you. Yes, yes.
Miaka 5, miaka 10.
10 years.
Mwenzako achakai, wewe unachakaa.
Your fellow does not tear, you tear.
Mimi nakwambia mwanaume mpaka achakae, chuma chake ni kigumu.
I'm telling you, a man, for him to tear, his iron is hard.
Mnataka niongee yote eh?
Woo!
Sema amen.
Say amen.
Mifupa yake na kuchakaa kwake, mwanaume hata leo hii awe na sura ovyo ovyo, bado atapata mtu ataoa.
His bones and his tear. A man even today, to have just a random face, still you will get someone to marry.
Nakwambia.
I'm telling you.
Hello.
Hello.
Wewe ukimwona huyu atamuoa nani?
He said, who will marry this one?
Subiri siku 3 utakuta harusi.
Wait for 3 days, you will hear marriage.
Sema amen.
Say amen.
Hata yule ambaye unafikiri amezeeka, lakini mwanamke, nataka tuongee mambo wasiwasi.
Even the one you think is old, but a woman. I want to speak things openly.
Sio tuanze kutafuta upako wa kulazimisha kila wakati.
Don't to look for the anointing of forcing every time.
Nikufundishe mapema.
Let me teach you early.
Yule ambaye hukupata mafundisho mapema, ndio tuachilie upako wa kulazimisha kupata mtu sahihi.
If you did not get the teaching early, you release anointing to get the right person.
Hata kama na miaka 50 upokee upako wa kuolewa.
Even if you have 50 years, you receive anointing to be married.
Lakini mabinti lazima tuwasaidie mapema.
But ladies, you have to help them early.
Mwingine leo umechelewa, umechoka kwa sababu kuna mtu alikuchelewesha.
Someone else today you are tired because someone delayed you.
Amekufikisha miaka 40, alafu anakuacha anaenda kuoa miaka 25.
You 40 years, he leaves you and go to marry a lady of 25 years old.
Usiwe msindikiza watu kwenye hatima zao.
Do not be a person who escorts people to their destination.
Inua mikono juu, sema nakataa kusindikiza watu.
Raise your hand and say, I refuse to escort people.
Lazima hatima yangu ionekane.
I must see my destiny. Yes.
Sasa nisipoongea mimi nani aongee?
If I don't say this, who should say?
Mimi ndio nimepewa upako nikusaidia hapo.
I am given anointing to help you.
Angalia jirani yako, mwambie nakataa kusindikiza watu kuanzia leo.
Look at your neighbor, tell your neighbor, I refuse to escort people from today.
Leo ninaikata hiyo safari ya kusindikiza.
Today I cut off that journey to escort people.
Leo ninaikata hiyo safari ya kusindikiza.
I cut off that journey to escort people.
Mtu mwingine anaweza kaishi na wewe, anajua kabisa wewe unamsindikiza, na mnaweza mkakaa nyumba moja hivi.
Someone else might live with you. He knows you are escorting him and you stay together.
Ana safari yake, ila akwambia, anakuambia nimefika,
And his journey, he tells, he doesn't tell, but he tells you I'm on.
lakini ukweli ana safari huyu.
But the truth is he's journeying, traveling.
Ndio maana Bible inamtaka mwanamke awe na hekima.
That's why the Bible want a woman to have wisdom.
Haijasema mwanaume, inasema mwanamke.
It did not say a man. It says a woman.
Mwanamke mwenye ufahamu, mwenye hekima, anajenga nyumba yake.
A woman with understanding, with wisdom, builds her house.
Yes. Mithali 14:1.
Soma.
Kila mwanamke aliye na hekima hujenga nyumba yake.
Anajenga nini?
Nyumba yake.
Ni pamoja na hekima. Maana yake Bible inasema macho ya mwenye hekima yako kichwani.
Wisdom means, the Bible says, the eyes of the wise, they are in their heads.
Usiwe kipofu.
Do not be blind.
Ukikaa na mtu, macho yako yaone mbele
If you see with someone, your eyes has to see forward,
ambako yeye wakati mwingine hajaona.
where even him could not see before.
Unamuona mwanaume, unajua mwisho wenu hata kabla hamjakaa pamoja.
You see a man, you know your end before even you are together.
Kutamani kwako kuolewa kusikufanye wewe kuwa kipofu.
Your desire of being married should not make you blind. Woo!
Tamaa ya kuolewa ikizidi, waweza kuwa kipofu.
When desire of being married overcomes, you might be blind.
Ndege anaitwa tai,
A bird who is called eagle.
eagle. Tai.
An eagle.
Tai ni ndege mwenye akili sana.
An eagle is a smart bird.
Ndio maana tai ana uwezo wa kuangusha mbuzi mkubwa
That's why a can make a big goat fell with calculations.
kwa mahesabu tu. Tai anasifika kwa kuona mbali,
An eagle, it has the praise of seeing far, not just seeing food.
sio kuona tu chakula. Tai anaona mbali chakula, lakini pia anaona mbali ndoa.
An eagle sees far food. He sees even far marriage.
Watu wengi wanaona mbali chakula tu.
Most people, they see far from the far only food.
Naangalia mtu ukiona tu ana hela, basi huyu ndio mwenyewe, hapa nimefika.
You look to a person, if you see he doesn't have money, yeah, this is the right one.
Unakwisha, utakwisha.
You are finished though. You'll be finished.
Hata hujui zinatokea wapi, hata hujui zinazalishwa wapi.
You don't even know where that money comes from. You don't even know where they produces.
Wewe unachoangalia kula tu, utaishia pabaya.
You just see, you'll end up in a bad place, in dungeons.
Pigia Yesu makofi.
Clap for Jesus.
Ambia jirani yako, macho yako ya hekima yasione chakula tu, yasione hela tu, yasione tu kwenda kuspend,
Tell your neighbor, your eyes of wisdom should not see only food. They should not see only money. They should not only see spending.
yaone future.
They should see future. Woo!
Mhubiri.
Hii inaenda sambamba na watu ambao umeolewa, mume wako anataka na akili sana ya future nzuri, lakini wewe unawaza kuspend tu.
This goes together with people who are married. Your husband might be wise, of good future, but you're just thinking of spending.
Unawaza kwenda beach,
You're thinking of going to beach.
hela zikionekana unawaza tu kwenda mtoko, nitoke vipi?
When you see money, how should I go out?
Unataka kujifananisha na wa mtaani.
You want to compare yourself with the people.
Ukishakuwa mke wa mtu, wewe sio mtu wa mtaani, wewe ni mtu wa future.
When you are someone's wife, you are not a person from the street. You are the person of future. Woo!
Anaweza asikwambie mume wako, lakini mimi nitakwambia sababu nimetumwa nikusaidie.
Your husband might not tell you, but I will tell you because I'm sent to help you.
Wakati mwingine mume wako hawezi kukwambia sababu anajua akikwambia unafura,
Sometimes your husband cannot tell you because he knows that if he tells you, you'll be angry.
unafura,
You'll be angry. Tajaa hewa.
unanuna, utamnyima jioni.
You will deny him at night.
Sasa lazima nikwambie tu ukweli kwa upako niliopewa.
I know, let me tell you the truth with anointing.
Nikimaliza hapa narudi nyumbani.
Even when you are grumpy, you go back home.
Mtakutana naye huko nyumbani.
You'll find him at home.
Usimnyime kwa sababu nimekuambia hivi.
Do not say no to him because he did not say.
Hajasema yeye. Ni mimi nimesema.
He's not the one who have said it. I'm the one who have said it.
Wakati mwingine
Sometimes
ruhusu mume wako akwambie
allow your husband to tell you what he feels like telling you so that he might change you.
anachosikia akwambie, ili kikurekebishe. Nataka nikwambie ukweli.
I want to tell you the truth.
Unaweza kufikiri mume wako anakuchukia wakati mwingine.
You might think that your husband may hate you.
Anaposema kwa nini iwe hivi, kwa nini siwe hivi?
When he's saying, why do you do this? Why don't you do this?
Anaposema sipendi iwe hivi.
I don't like this way.
Unaweza kufikiri hajakupenda.
You might think he did not like you.
Lakini mimi nakuhakikishia mume wako anakupenda.
But I'm assuring you, your husband loves you.
Nataka nikuhakikishie mara ya pili.
I want to assure you for the second time, if your husband married you, loves you a lot.
Mume wako kama alikuoa anakupenda sana. Unajua apostle hajui tu.
You might say, Mtume, he doesn't know.
Yaani angemuelewa yule jamaa.
If only he understands that guy.
Angemuelewa alivyokatili.
If only he knows how cruel he is, he would have never said that.
Asingesema. Mimi nina uhakika kwa sababu mwanaume hujamfunga kamba kwamba ukae tu hapa hapa, kwamba akae na wewe tu.
I am sure. Because men, you did not tie him with a rope that just stay here, that will live with you only.
Hakuna kamba umemfunga, si ndio?
There is no rope that you have tied him with.
Na wala kumwendea na pisto kwamba nioe, nioe.
And you did not even go with a shotgun to say that marry me.
Alikuona, akapima wote, akasema hawa wote hapana.
He saw you. And he tested all of them and he said, no, that one is the right person.
Yule ndio nyumba ile nitaenda kuoa. Yule ndio namtaka.
I'll go to marry that one because I like that one and I want that one and I love that one.
Ah, wewe ndio ulimwambia nakutaka.
Oh, you are the one who told him that I want you. No.
Eh?
No.
Alipima, alikuona unafaa.
He tested. And he thought that you are worthy.
Nataka ukajionyeshe unafaa.
I want you to go and show yourself that you are worthy.
Inua mkono juu, sema nitajionyesha nafaa.
Raise your hand and say, I will show myself that I'm worthy.
Sema nitafaa kuwa mke bora. Mungu akupe hekima.
May God give you wisdom.
Ndoa na watoto wako mikononi mwako pamoja na mume wako.
Marriage and children, they are in your hands. Together with your husband.
Sema amen.
Say amen.
Mimi nimekutana na wanaume ambao walikuwa makatili, lakini kama mwanamke kembamba tu kamemweza mpaka kila kitu anasema sawa mama.
I met men who were very cruel, but a skinny woman overcome him until he says yes to everything.
Hana ujanja.
He's not even clever.
Anafika sehemu anasema wewe ndio mama.
He reached a place and said, you are a mother.
Mwanaume
A man,
hautamuweza kwa kushindana naye.
you won't overcome him by competing with him.
Utashindwa.
You'll fail.
Shuka, nyenyekea, omba hekima kukusaidia.
Just humble yourself. Just ask for wisdom to help you and obey.
Amen.